Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, maji ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Langu mimi nataka kusema hivi kuhusu mambo ya pesa ambayo inaongezewa ma MPs ama viongozi wa kisiasa. Hii tume ya kutathmini mshahara ya wafanyakazi wa umma ikiongozwa na chairperson ambaye anajulikana kama Lynne Mengich. Imefika wakati waambie Lynne Mengich ya kwamba serikali ama taifa letu si ya wanasiasa. Lynne Mengich anafaa kujua kwamba amewekwa kwa ofisi hiyo si kugandamiza wananchi. Lynne Mengich anafaa kujua kwamba hatufanyi kazi ya kumbafu, ya ujinga na ukiritimba kuongezea wanasiasa pesa. Wacha nichukue nafasi nipongeze Honorable Opiyo Wandayi na Robert Mbui. Wao ndio wabunge wa kwanza kujitokeza kupinga kabla wengine wakuje kumfuata mkondo kama hiyo. Honorable Opiyo Wandayi amesema kwamba pesa hizo itolewe, irudishwe pale kuajiriwe junior secondary walimu, ni iajiriwe madaktari. Lakini unapata huyu mama yenye kila msaidii atatuambia sasa anataka kuongezewa wanasiasa pesa. Wakati sisi kama Gen Z tunasukuma Ruto avunje ofisi ya Mudavadi na ofisi ya watu wengine ambayo haina faida kwetu ili Mkenya apate faida, bado huyu mama akili yake msaidii. Tunataka kuambia Lynne Mengich, kama hujui kazi ambayo umechaguliwa kufanya kwa mambo ya tume ya kutathmini mshahara ya wafanyakazi, ondoka kwa ofisi, enda ufanye kazi ya kujinga kama hiyo kwako nyumbani. Wacha kukua ya kwamba unatuibia. Umechaguliwa hapo kwa SRC hapo kukaa hapo si kuibia wana Kenya. Badala tungesikia kwamba daktari, mwalimu wameongezewa pesa tungefurahi. Lakini kazi ya kumbafu ni juzi wamepewa milioni mbili mbili hawajamaliza. Bado wako na milioni mbili mbili wamejificha. We pia mama unataka kuongezea mshahara. Tunakuambia Lynne Mengich, tafuta wajinga si Kenya, tafuta wajinga Amerika. Enda uibie watu huko Amerika. Tunajua serikali yenu ni Amerika. Baada ya kusalimia wabunge, nataka kuambia Gen Z tumia akijua kwamba wabunge wanafaa kuongeza mshahara. Mbunge anakula almost 1 million, bado uchukue pesa ongezee juu ya mwingine. Na daktari analipa hapa, hizi kupewa pesa kwa sababu gani? Pesa kuna. Sasa ya kuongezea wabunge wamepata wapi? Hao ndio viongozi wa kora. Ha, my friend Lynne Mengich, lazima ujue kwamba kwa SRC ambayo umewekwa kusaidia Mkenya, haujawekwa kuibia Mkenya. Lynne Mengich, najua watu wengi hamjui ni nani ambaye ako kwa nini SRC. Madam, hapa Kenya mambo ya ujinga na ukumbavu na ukiritimba tulimaliza kitambo. Baada ya kumalizana wabunge wa Kenya Kwanza, tunakukuja kukusalimia sisi kama Gen Z. Tukwambie jinsi tunafaa kuishi hapa Kenya. Hatuwezi kaa na viongozi cartel, jambasi ambao badala wapunguze mshahara ya mbunge, bado anataka kuongezea mbunge mshahara. Gavana anakula pesa kwingi, pesa mingi, president pesa mingi, mawaziri kama Mudavadi anakula mshahara mara mbili ya prime cabinet na sijui ya foreign affair, bado ni pesa ambayo anapewa. Bado huyu mama anataka kuongezea Mudavadi pesa mara mbili. Badala tuambie kwa tuvunje ofisi ya Mudavadi, bado tuambie sijui ongeze mnani pesa. Lynne Mengich, lazima ujue kwamba tuko na katiba. Fuata katiba. Wacha mbunge pesa ibaki hapa amepunguzwe. Hiyo ndio tunataka kusikia. Tunataka kurudisha mambo ya utumizi pesa ya umma chini. Ukitaka kuongezea mtu pesa, ongezea daktari, walimu, watu wawili hapa Kenya wamedharuliwa. Ya tatu ni polisi. Na polisi tunakaa naye kwa table, waamue kama wanataka kutusaidia ama wanataka kutusaidia. Ndio tutajua kama tutaongezea pesa. Kama hivyo waongezee 1,000 aliongezewa na Ruto. Wachague kitu moja. Kwa sababu hatuwezi tetea hapa tuongezee mshahara bado wanakuja kufuruga. So chukua pesa hizo, ajiri na walimu wa junior secondary, alimu na madaktari. Lakini kumbavu kama hii Gen Z, najua vile mnatafutanga namba yao. Tafuta namba ya Lynne Mengich, huyo ndio amesimamia SRC. Leta kwa X, tupambane na yeye kwa X. Hadi ajue ya kwamba ujinga na ukumbavu tutoke. Lazima kila kiongozi tunataka kujibisha. Baada ya kumalizana wabunge, Lynne Mengich, baada ya kumalizana Lynne Mengich, tunaenda kwa Musalia Mudavadi. Atuambie mambo ya ofisi ya Prime Cabinet iko kwa katiba gani, kwa kipengee gani? Hiyo pesa anakula. Kwa sababu analipwa mara mbili. Foreign Affairs na hiyo pia analipwa. Tunataka kujua ni pesa ngapi ambayo analipwa kama Prime Cabinet. Lazima tutoke kwa mambo ujinga. Ukipewa nafasi kama serikali ama ukipewa nafasi katika ofisi ya umma, jua ya kwamba ofisi ya umma unatumikia kila mtu. Lakini dhana ya kwamba wengine wanaona kwamba ati nikigusa pesa wanasiasa, wanasiasa watakutoa. My friend, enda nyumbani kama mshindi na kazi. Aliyekuwa pia alitolewa, Sarah Salem. So wewe si mtu ya kwanza kukaa hapo. So Lynne Mengich, jua kwamba katiba tumekataa na tumeresist.
Tumesimama na hivyo ndio tuko hapa tukupinga majinga kama hiyo. Asanteni sana.